Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara na wakazi wa eneo la barabara ya Morogoro karibu na ofisi za jiji la Dar es Salaam Posta jijini Dar es Salaam wameuomba uongozi wa manispaa husika kuingilia kati tatizo la chemba za maji taka kuvuja ovyo katika eneo hilo kwa takriban mwezi mmoja sasa, hali iliyopelekea maji mengi kutiririka barabarani na kusababisha uharibifu mkubwa wa barabara. Wakiongea na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema kuwa wanashangazwa zaidi kwani eneo hilo lipo karibu kabisa na ofisi za jiji na makandarasi wanapita njia hiyo bila kuchukua hatua zozote za kutatua tatizo hilo.
Lakini inashangaza wao wakubwa wanapita hapo hapo wanaangalia barabara hiyo, karibu sasa ni mwezi unakwenda mpaka barabara imekatika inakutana. Barabara inakutana, alafu kuna chimba inatoa maji ya maji taka. Maji hayo yanatoa harufu mbaya sana. Na sisi tuko hapa hapa karibu ya hii eneo hilo, na wao wanapita hapa hapa, maengineer wengine tunawafahamu. Lakini tunashangaa wao wanapita hapo wanaangalia tu. Sasa hii ni kufanyaje kazi au ni hatuelewi ni ufanyaji kazi wa aina gani?
Da, kweli kero ya maji machafu kuhusu hizi chemba zinatukera sana wapita njia. Umeona zinatokea harufu mbaya sana mpaka zinatuasili wengine vichwa vinatuuma. Nashangaa serikali inachukulia kitu kama hiki ni cha kawaida, kumbe kinaathiri watu wengi sana na kinatuumiza sana wapita njia kama sisi tunaathirika.
Sasa kwa kutokana na hali kama hii hapa na zinavyoonekana hapa mjini na eneo la mjini, inahatarisha mambo mengi sana, kwa sababu ni maji machafu. Kwa hiyo wito wangu mimi, yani serikali wajitahidi yani kuangalia miundombinu ya barabara na hiyo mashimo ya maji machafu, hii tujue tunafanyaje.
Tuendelee na Kurasa. Madereva wa mabasi ya abiria wanaotumia kituo cha mabasi cha Makumbusho wanalazimika kugeuza nje ya kituo hicho na kuto kuingia kituoni hapo kutokana na shimo kubwa lililopo barabara ya kuingia kituoni hapo kujaa maji, hali inayopelekea kituo hicho kukosa mapato kutoka kwa madereva hao. Wakiongea na Kurasa, madereva na makondakta wa magari wamesema kuwa hawawezi kuingia kituoni hapo kwa kuhofia magari yao kujaa maji, hali inayowapelekea uharibifu mkubwa wa magari yao na kuamua kuishia nje ya kituo hicho.
Zipo gari nyingi ambazo zinachukua 500 500. Umeona kutengenezea barabara wanashindwa. Mpaka soko la Mapinduzi hapo wenyewe ukipita sasa hivi pia ukienda ukiangalia iko hivyo hivyo nayo.
Yaani tunashindwa kuingia kwa sababu pale kuna dimbwi kubwa la maji, gari zinanasa kwenye maji, mara nyingi tunageuza nyuma pale tunaondoka. Yaani tukifika pale tunageuza tunaondoka kwa sababu maji ni mengi na yana kina kirefu.
Yaani kuna handaki, yani nikipita hapo gari inakunywa maji. Kuna air cleaner yangu ipo kwa hapo chini kwa upande wa huku. Nikiingia hapo, yani nikifika katikati pale gari inazima inakunywa maji.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa soko la Afrika Sana jijini Dar es Salaam wameuomba uongozi wa soko hilo uwawekee sehemu ya kuhifadhi taka zao wakati wakisubiri gari la taka lije kuzoa taka hizo, kwani kwa hivi sasa wanalazimika kukaa na taka zao pembeni ya vizimba vyao mpaka pale gari linapokuja kuchukua. Wafanyabiashara hao wameeleza kuwa gari la taka huwa linakuja kuzoa taka hizo baada ya wiki au wiki mbili, hali inayowapelekea kukaa na taka za chakula mpaka zinaoza na kusababisha harufu mbaya kwa wateja wao.
Sasa hivi unaambiwa ukae na taka chini ya meza, kwa hiyo inakuwa ni ngumu, inabidi utumie akili yako binafsi kwamba usikae na taka chini ya meza. Ili kama una akili binafsi ya pembeni, inabidi utoe hela yako mfukoni, wape wao magari waje wachukue. Ndio inapotusaidia sisi kukua, afadhali hata ya soko, soko linapumua. Lakini ingekuwa sivyo, wala usingekuta soko lipo hivi.
Kero iliyoko hapa sokoni kwetu ni kwamba kuna sehemu ya kuweka taka tunakuwa hatuna, so tunapata shida sana kuweka taka pembeni ya vizimba vyetu, inakuwa ni kero mojawapo kwa wateja. Kwa hiyo tulikuwa naomba kwamba kwa upande wa serikali tusaidie, kwa upande wa pili gari iwe inakuja hata kwa wiki mara mbili, watakuwa wametusaidia sana.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kutumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi bomba na makini hapa EATV.